Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Baba Levo kuhusiana na zile tuzo tatu ambazo tumeziona ndugu yetu Harmonize amezichukua kule nchini Marekani. Bana, tunamsikiliza leo Baba Levo ana lipi la kusema kutokana na hizi tuzo ambazo amezichukua Harmonize. Unajua Baba Levo alishamchamba sana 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 Harmo kuhusiana na yeye kuto kupata tuzo na nini, lakini leo tumeamua kumkanyagia. Huyu hapa Baba Levo ana lipi la kusema. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV.
Nimshukuru tu Mungu kwa namna ambavyo riziki inaingia. Nikikumbukumbu yangu inanionyesha mimi nilifeli darasa la saba. Yaani mtihani wa la saba niliona ni mgumu sana. Sikuelewa chochote. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuona mpaka leo hii makampuni yanakuja yanakuamini, yanakupa kazi, unafanya kazi kwenye kampuni kubwa kama Wasafi na vitu kama hivyo, unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. La kwanza. La pili, kuhusu mafanikio, watu wengi wanaamini mafanikio ni nyumba, ni magari. Ndio mafanikio wengi ambao wanakimbilia huko. Ndio maana utaona hawa ambassadors wadogo wadogo hawa ambao nimewafundisha kazi wanakimbilia kwenda kununua matofali sana, matofali matofali lakini mimi nitawaonyesha kitu tofauti.
Baba Levo, inaonekana kama hamsapoti wasanii wengine wakipata tuzo. Kwa nini hamsapoti wasanii wengine wanapopata tuzo? Hata hivi tunaona kwa Harmonize hapa unaizungumzia vibaya zile tuzo tatu ambazo amezipata.
Zile tuzo anayeshangilia ni Harmonize peke yake.
Una uhakika gani?
Umeona nani kaposti?
Hapo sio na media zote.
Wewe si mwandishi wa habari. Zile tuzo wamepokea wasanii wengi.
Kapoka mpaka na Basata shehe.
Simuona wamepokea wasanii wengi tuzo. So wameshinda tuzo wasanii wengi. Ni msanii gani ameposti?
Wengi.
Yupi?
Wengi wana wasanii wa South Africa.
Wa South Africa.
Shida ni kuposti baba.
Shida ni kwamba zile tuzo, sitaki kuongea maneno mengi sana kwa sababu ni biashara ya mtu.
Ongea tu, ongea tu ndio kuna
Lakini mimi naona ni tuzo ndogo sana. Ni kama mtu hata Kakobe anaweza kama anatoa tuzo za makanisa na nini. Yaani ni tuzo ambazo hazina nguvu yoyote. Ni yani kwanza bila shaka itasema ataka apokelewe na nani? Kwenye nini? Yaani upokelewe kwenye utoto. Unajua sisi hatuwezi kuelekeza utoto kwa kweli. Diamond Platnumz amechukua tuzo MTV EMA. Sijui kama unanielewa vizuri. Amechukua, angalia wakina walioposti huko, wakina wote waliochukua tuzo, watu wasanii wa Marekani, wasanii wa Nigeria wamepost. Diamond kachukua tuzo hapa Trace. Angalia wakina Davido wameposti, wakina nani, ni raha. Yeye Harmonize hiza kwake ni yeye mwenyewe tu jamani.
Kwani kuto
Hivi unaelewa?
Wewe unahisi nini?
kuposti ndo
Ukiona watu hawaposti, washagundua ni kuna utoto ndani yake.
Lakini Diamond anazo pia alishawahi kuposti, I think
Kwa hajaposti Diamond, viko kwenye kabati pale amevijaza. Hajawahi kuposti, vipo pale vimewekwa, na enjoy, tuna support kama watu wana appreciate muziki wetu wa Tanzania, na hiyo sio mbaya, au sio bana?
ashawahi kuposti nyuma.
Lakini sasa sio ndio uonyeshe kwamba haya hivyo ushaiona hiyo category aloshinda, si ya Bongo Flava, si vitu gani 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 jamani, eh? Hivi unajua hivi tungeacha utoto, tungewekeza nguvu kubwa kwenye hata kwenye kula hapa Swahili Restaurant.
kwenye hilo hilo Baba Levo.
Kwa sababu mimi na Rayvanny kila siku ya Mwenyezi Mungu tupo wote. Yaani usimuona hapa sasa hivi nimeamka naenda kazini, nikitoka kazini nitakuwa na Rayvanny mpaka usiku saa 10.
Mwaka mnakuwa wapi?
Tuko tunazuruzuru tu huko na mambo yetu ya kuenjoy enjoy nini, tunakaa sehemu tuna enjoy. Harmonize nikikutana naye ananipa hela hiyo siwezi kukataa. Sasa hiyo ina ubaya gani?
Kwa maana hiyo wewe na Rayvanny mnataniana.
Mimi na Rayvanny ni ndugu. Ngoja nikwambie, Rayvanny ndo analeta Grammy kwa mara ya kwanza hapa nchini Tanzania. Ile Grammy, yule mtu ambaye yuko nominated kwenye ile Grammy ni mtu ambaye huwezi kumzuia kwenye ile category aliyowekwa.
Hawezi kuwa wa kwanza. Wa kwanza yupo Nandy. Nandy. Na msanii wa Jamaica alishakuwa nominated na akashinda tuzo mwaka huu.
Na kwenye nini?
Nandy alishiriki alipewa, unapewa ile
Alipewa tuzo, certificate.
yes.
Okay, sawa. Okay.
Wa kwanza.
Tukubaliane na Ricky Media. Nandy ni wa kwanza, Rayvanny atakuwa ni wa pili, lakini hii ya Rayvanny itakuwa ni kubwa. Kwa sababu moja, yule msanii Kwa kule kwao wao wanaimbaga Puerto Rico na South Rico na Kilatini wale. Yule jamaa hawezekani, yule Maluma. Na hiyo tuzo ya Tetema na Diamond yumo. Tetema Diamond hayupo?
Hayupo.
Ah, hamna cha kusema remix. Tetema ni ya nani?
Hayupo.
Maluma angeionea wapi?
Ya Diamond
Bila Diamond kusupport.
Baba Levo tumalize.
Lukuga yumo.
Sawa.
hayupo.
Baba Levo tumalize kwenye hilo.
Na Lukuga yumo kwenye hiyo. Kwa sababu yeye ndo alipromote yule Maluma kaona nini nini. Yesu ndo alimpromote Rayvanny. Alimpromote Rayvanny mpaka Lukuga nanili Maluma kaona kama kuna wimbo unaitwa Tetema ni nani? So WCB.
Kwani wewe unalazimisha?
Ah, ni WCB so WCB. Sasa hayo sio mafanikio ya WCB.
Sasa hayupo kwenye collab ile ya Mama Tetema.
Kule collab gani? Kama WCB, kama Lukuga akiona mtoto wake anapata tuzo anashangilia eti yeye ndo kamtengeneza.
Kubali kwamba hayupo kwanza kwenye ile ngoma.
Kwenye nini? Kwenye Tetema yumo hayumo?
Hayupo. Mama Tetema.
Mama nini?
Mama Tetema.
Kwenye Mama Tetema ni Maluma ameamua kuchezesha ili kuepuka mambo ya copyright.
Copyright gani?
Okay sawa. Okay sawa. Hayupo lakini mtoto wake ndo kachukua.
Si ameshatoka Si ameshatoka?
Ina ubaya gani hiyo? Hiyo ina ubaya gani?
Si ameshatoka?
Lakini hata ukitoka si unakuwa, kwani ukihama kwenu ndio unabadilika kutoka kwenye mtoto wako?
Wewe ukiachana na mke wako pale endelea.
Hey, Baba Levo umekiri kwa mdomo wako kwamba Harmonize anakupatia fedha.
Harmonize nikikutana naye, nakutana naye tuwe kwenye kasino wapi wapi, tukikutana ananikubali jamaa yake, ananitupia 500,000 milioni, tuna nacheza na enjoy, ni mtu safi. Kwani ana ubaya gani? Mimi sielewi.
Sasa mbona lakini humuongelei positive sana, yani umekuwa ukimuua
Hivi nikisema Harmonize ni mtu safi, hiyo nimeongelea negative.
especially kwenye mafanikio yake ya muziki.
Yapi ambayo nimeongelea negative?
Hata hizo issue za tuzo
Hizi tuzo ni ndogo. Eh bana, nitakupiga.
Ndogo.
Hizi tuzo ni ndogo.
Diamond alikuwepo.
Hizi tuzo ni ndogo.
Lukuga alikuwepo.
Wewe si kama unanielewa.
Kwenye kipengele Lukuga alikuwepo.
Nisikie nikwambie huko. Kwa kama mtashangilia hizi za hizi tatu, mimi naweza na mimi nikaanzisha za kwangu.
Anzisha tushangilia.
Nikawashindilia watu nne nne ngapi ngapi. Simesema tuzo ni tuzo. Hizi tuzo kwa hizo hata mimi naweza kuanzisha. Ni sasa tu kwa sababu labda mtu anakaa Marekani. Lakini mimi kwa mfano siona niko Swahili Restaurant wananipeleka China. Taanzisha tuzo nikiwa China.
Sawa.
Wasanii watakuja kupokelea China.
Kwa nini sasa usiende kumpokea airport na anakutoaga fedha
Mimi nina swali moja.
Nani?
na Harmonize?
Siwezi kupokea utoto huo. Huo ni utoto. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Kwanza anaweza asipate watu wa kumpokea. Mtaenda waandishi wa habari mtajaa, labda apeleke makosta kwenye hizi vyuo. Kama kuna makosta huwa yanapelekwa kwenye vyuo ili wajae airport ionekane kama ushaona mashabiki wanalipwa.
Lakini Mwijaku atakuwepo.
Nani?
Mwijaku.
Sasa Mwijaku mimi ni international, unaongelea mtu ambaye
Sawa, mimi na swali moja. Kwani na swali na mimi niulize.
International kwenye nini?
Baada ya Diamond kushinda tuzo ya MTV EMA, ulimposti mheshimiwa Mwana FA, ukataka ampongeze Diamond kwa sababu pengine kuna watu wanahisi hawa watu wawili kuna kitu hakipo sawa, labda hakuna maelewano.
Yeah. Yeah.
Nadhani sikuona kama FA aliposti jana kupitia Insta story ya FA alimposti Harmonize na kumpongeza baada ya kushinda tuzo hizi tatu. Wewe before ulitaka amposti Simba lakini hakuposti, jana amemposti Harmonize.
Yeah. Aliposti Insta story. Nisikie nikwambie.
Zote za kupeza sio.
Okay basi.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Mwana FA ni mwanamuziki mwenzetu na anaujua ugumu wa kupata tuzo. Kwa sababu yeye hajai kupata hiyo tuzo ya Afrika ya nini. Sasa hivi ni waziri, tunamheshimu kama naibu waziri na mimi namheshimu sana na ni rafiki yangu. Kwa nikimwambia namwambia kwa sababu ana karata ya wanamuziki ndani yake. Kwa nikimwambia Mwana FA kwamba hata kama hii Harmonize kama yeye ame appreciate kama ni tuzo kubwa, anatakiwa aweke pale mbele. Insta story ni kama vile yani wale wanitolee kelele. Si kama unanielewa vizuri.
Kwa hiyo si haina muhimu.
Haina nguvu.
Mbona Lukuga anakuposti wewe kwenye Insta story?
Ukiona Lukuga ananiposti mimi kwenye Insta story, ujue huo wimbo ni wimbo ambao nimeufanya mimi mwenyewe.
Hata kama na wewe.
Lakini kama nimefanya naye yeye, njoo hapa nikuoneshe page ya Lukuga akiwa ameweka pale mbele wimbo wangu wa Amen.
Sasa mbona hiyo sio tuzo ya Mwana FA, ni ya Harmonize. Kwa nini aposti kama Lukuga?
Yes, ndio maana yeye ni waziri wa sanaa na michezo.
Amepongezwa na wizara.
Wizara inampongeza yeye kama waziri ambaye ni mwanamuziki, anatakiwa kuonyesha kwamba bana, sasa tangu ameingia kwenye sanaa, kwenye hiyo wizara, au vijana wanashinda matuzo na mambo yamebadilika, lazima aonyeshe.
Na mimi nasema, unajua tukiongea hapa unaona kama ni utani. Lakini kama atakuwa anafanya hivi vitu vya Insta story na kila kitu, kwa mfano angalia alichokifanya hapa kwa kina Mbosso, Whozu na Billnass. Wamekata rufaa, wamefika kwake, kaona, ameangalia, kaona hawa vijana wanatakiwa kupata riziki, rufaa yao imetiki, wamelipa tu fine lakini wanaweza kuendelea kufanya kazi. Haya ndio mambo tunataka Mwana FA afanye, na sio kusapoti ujinga. Kama kuna sehemu mtu kafanya vitu vya ovyo, kwa mfano Mbosso kaninuzi sana ile video, news sana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa niko upande wa Basata kwenye ile video, muonekano wake na nini na nini, ilitakiwa itengenezwe mfumo, ile video inaonekana usiku. Umeelewa vizuri? Japokuwa ni acting, lakini Mbosso aliniuzi sana. Umeelewa vizuri?
Inaonekana
Kwa hiyo hii nyundo alopigwa Mbosso hii ni sawa. Alipe hela za watu ili aache ule uhanango aliofanya mle ndani. Umeona, hatupingi kila kitu.
wanasema lakini wasanii kuadhibiwa mara rufaa zinakatwa baada ya muda mfupi, kama ambavyo itawalemaza, watakuwa wanarudia rudia makosa mtu.
Rufaa inaruhusiwa hata mahakama. Ukifungwa leo, kesho unakata rufaa unarudi mahakamani tena. Kwa nini yani kwa wasanii ndio rufaa iwekwe ndefu? Wewe naye mtu tolee kelele na wewe video bwana.
Baba Levo, ningependa kufahamu hii Swahili Restaurant platform kubwa ambayo itakuwa inapatikana China na Dubai. Wewe ni msanii, utaitumiaje kupromoti muziki wako?
Tunatengeneza mfumo ambao utawafanya hata wasanii wakienda kufanya mashow huko, wakitaka chakula wapate chakula ambacho ni cha nyumbani. Lakini pia tutawa invite wasanii, tutasafiri. Mimi umesema naitumia kidogo, ameshakwambia atanisafirisha kwenda China. Ukifika China hata kufunga minyororo kwamba usishuti video China, usishirikiane na wasanii wa China, usifanye kazi na wasanii wa China. Unaweza ukajikuta nimepiga Baba Levo featuring Sammo Hung kupitia Swahili Restaurant, ukapiga dude likaondoka. So all in all guys, asante sana, nashukuru sana sina.
Hiyo Swahili Restaurant tunajua kwamba inapatikana China na Dubai. Tunajua China ni kubwa. Kwa watu ambao wako nje ya miji ambayo inapatikana Swahili, ambao wanahitaji huduma za Swahili Restaurant,
Tushasema kwamba sasa hivi tuko Guangzhou na lakini tutawafikia huko kote, tutafungua matawi kila sehemu ili waweze kunanili. Nashukuru sana guys.